Waheshimiwa madiwani, nataka nizungumze hili sasa kwamba wilaya yetu hii ni miongoni mwa wilaya zile zenye mtandao unaokula fedha ya serikali. Nilizungumza na nikalizungumza, tukachukua hatua Kigamboni, na nyie halmashauri yenu inatumika kupitisha fedha ya serikali na inaliwa na watumishi wachache wajanja kwenye halmashauri. Tumewagundua hapa wapo, na hii inachafua image ya halmashauri, inaharibu heshima, sifa ya halmashauri kwa sababu ya watu wachache tu wameandaa mfumo wao tu wa kula fedha ya serikali. Na mfumo huu kwa sababu unaandaliwa na wao, sio rahisi mtu mwingine kujua, mpaka tunapofanya uchunguzi wa kina ndio tunakuja kuwakuta na kuwaona kila mmoja na mambo wanayoyafanya. Madiwani wakati mwingine na nyie hamwezi kujua kwa sababu hamwambiwi. Mkurugenzi huku pia anaweza akapigwa chenga vile vile, mkuu wa wilaya ndio kabisa. Lakini ziko halmashauri wakurugenzi wenyewe wamehusika. Kwenye halmashauri yetu hii tumeugundua huu mtandao na tukaleta timu ya ukaguzi, tukamleta pia na timu ya CAG. Walikuja hapa wakajiridhisha. Kwenye halmashauri kuna akaunti nyingi za maendeleo na nini, lakini kuna akaunti moja inaitwa ya amana ambayo wanatumia kukimbiza hela zikakaa huko, huwa hazionekani, na hizo wanazijua tu watu wa fedha peke yao. Sasa akaunti ile inatumika vibaya na hasa watu wetu wa idara ya fedha kwa kuficha fedha bila kujulisha baraza la madiwani, bila kuingiza kwenye mpango wa madiwani wa bajeti, alafu ikatoka ikatumika na wao wenyewe tu wakapanga matumizi yao. Niliiona Kigoma, nikaiona Serengeti, na nyie Kigamboni pia. Halmashauri hii ikiwa ni miongoni mwa halmashauri zilizotumika kufichia fedha. Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 22, watumishi watatu wasio waaminifu walishirikiana na watumishi wa hapa, hawa kutoka TAMISEMI, makao makuu TAMISEMI, walishirikiana na watumishi wa hapa kuleta fedha na hao kuzihifadhi milioni 165,617,520 zikawekwa huko kwenye mfuko, kwenye hiyo akaunti ya amana, na zikakaa mwaka mzima, mkurugenzi hajui wala madiwani hawajui wala wakuu wa idara wengine hawajui, ila anajua watu wachache wa idara ya fedha. Na watu hao wachache walikutana Dodoma wakati wa mapitio ya mahitaji ya fedha kwa ajili ya halmashauri, wakakubaliana na maafisa wa kitengo cha fedha halmashauri ya kule TAMISEMI, Bwana Aidan Zablon Mponzi, Adola Mombeki Mbalikali, wakakaa na watu wetu na mhasibu wa hapa kwamba bwana, tutakuletea fedha, lakini fedha hiyo ikikaa basi baadaye utaturudishia. Wakakubaliana kwamba sawa, na fedha ikaingia. Sasa ikiingia itumike haraka haraka, ina watu wanakaa kwanza, wanapiga mahesabu, wanaangalia upepo. Walipogundua kwamba tayari muda unatosha sasa, wakaanza kufanya matumizi. Walianza kuzitumia fedha hizi bila hata kulijulisha baraza la madiwani bila hata kuziingiza kwenye bajeti ya halmashauri, ili angalau wakuu wa idara wengine wajue kama wana fedha, lakini pia hata kuziomba fedha hizo huko kwa barua ili waseme tuliziomba kwa barua, hawakufanya hivyo. Baada ya kugundua mtandao huu, tulileta timu ya awali na baadaye CAG alikuja hapa Kigamboni na kuhoji, na tulienda kwanza kwa mkurugenzi anaitwa Bwana Erasto Nehemia Kiwale. Kumbe ni wewe bado upo. Yeye alipoulizwa kweli anasema hajui, lakini baadaye alimuuliza mtu mmoja anaitwa Geoffrey James Martin. Geoffrey akamwambia mkurugenzi, ni kweli hizo fedha zipo. Mkurugenzi akauliza zina maelezo? Akaambiwa hazina maelezo. Mkurugenzi huyu Erasto akasema fedha hizo kama hazina maelezo zirudisheni zilikotoka. Kama mkurugenzi alishamwambia huyu Godfrey James kwamba ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha, tena hakumjulisha kwa mfumo wa kuprinti maingizo akampelekea, yeye alimjulisha kwa mdomo ambao sio utaratibu. Na yeye huyu kwa sababu ni mkuu wa kitengo cha fedha, alitakiwa pia kikao cha baraza lolote la madiwani angetakiwa kutoa taarifa kwa baraza madiwani. Hakufanya hivyo. Baada ya agizo la mkurugenzi la kwamba fedha hizo zirudishwe zilikotoka kama hazina maelezo, kwa sababu pia sisi hatukuomba na wala hazikukasimiwa kwenye bajeti yetu, kwa hiyo fedha hizo si mali yetu, ziondoke kwa maelekezo ya mkurugenzi. Bwana Martin hakufanya hivyo. Alipokuja kuhojiwa na timu kwa nini hakuzirudisha, akasema fedha hizi zimetumwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya MDH. MDH hapa Kigamboni ni Management and Development for Health. Sasa kama ni Management and Development for Health, maana yake DMO angejua. DMO hajui kama ameletewa fedha. Fedha hizi zimekuja MDH, hazijaombwa na DMO wala mkurugenzi kwa niaba ya DMO, na hazikukasimiwa na halmashauri wala baraza halikuambiwa uwepo wa fedha hizo kwa kipindi chote hicho. Bwana Godfrey Martin alipohojiwa zaidi baadaye akawa muwazi, akasema fedha hizo zimeletwa na watumishi wa TAMISEMI kwa makubaliano kuwa sehemu ya fedha hizo tukishazitumia tuzirudishe kwao, na utakapopeleka huko zipelekwe Bwana Aidan Zabron Pons. Na alieleza kuwa fedha hizo hazikutambulishwa kwa baraza la madiwani kwa kuwa zilitumwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo fedha hizo zilipolipwa, zilipobaki pale zikaanza kufanyiwa matumizi. Matumizi yake yakaanza ya kwanza milioni 105,640,850 zikalipwa kwenye maboresho ya barabara inayoelekea dampo la Lingate, na fedha milioni 105 zikalipwa kwa makampuni, wakalipa mara tatu. Moja, shilingi milioni 77,503,250 alilipwa mzabuni anayejulikana Konya Investment Company Limited. Shilingi milioni 28,137,600 zikalipwa kwa mzabuni anaitwa Mbogolo Investment Company. Na huyu Mbogolo kwa ajili ya kupeleka vifaa na ufundi. Kwa hiyo fundi alikuwa yeye wa barabara. Lakini milioni 2,400,000 posho ya msimamizi. Kwa milioni 105 imeisha. Timu ile ya uchunguzi ilimhoji Bwana Henry Herman Lugai ambaye ndiye alikuwa afisa manunuzi wa wilaya. Yupo Henry Lugai? Henry Lugai yupo?
Mheshimiwa ni mkuu.
Au ni wale ambao tayari hatua zimechukuliwa? Sawa, kaa. Huyu afisa manunuzi anasema aliwapata hao wajenzi, nilielekezwa na Bwana Jonathan Manguli ili niwape kazi tu, na mimi nikatoa. Wewe Manguli alikuwa na nafasi gani? Alikuwa mhasibu. Kwa hiyo mhasibu alimwelekeza afisa wa manunuzi waingize hao wape kazi, na yule akatoa kazi. Timu ilipotembelea kwenye mradi na kumhoji mkuu wa mradi Bwana Godwin Adamson Cheyo, yupo au wako kwenye kundi lile? Cheyo sasa hivi yupo hapa, basi sikiliza tu kwanza. Yeye Cheyo akasema utengenezaji ulikuwa ni wa udongo. Anatoa ushuhuda kwamba utengenezaji huo ulikuwa wa udongo, lakini pia utengenezaji huo ulitakiwa kuwa changarawe, lakini yeye ametengeneza kwa udongo. Halafu tripu za udongo zilizoletwa zilikuwa 4 tu. Gharama za mradi, shughuli zote zinazofanyika pale ni milioni 30 tu. Na kwa hiyo fedha nyingine yote milioni 100 na ngapi ile, milioni ile 77 plus ile 50 na ngapi zote pale, thamani yenyewe haizidi milioni 30. Lakini timu ilibaini kuwa malipo yaliyopelekwa kwa wazabuni sio halali. Pia iligundua kuwa wazabuni hao walitumika tu kupitishia fedha, na kwamba timu ilibaini pia kwamba Bwana Jonathan Stanley Manguli ambaye ni mhasibu wa halmashauri ya wilaya, kumbe ni mtia saini wa kampuni ya Mbogolo Investment Limited. Lakini timu imeendelea kubaini kuwa Mbogolo Investment Company Limited inatumia anwani moja na kampuni ile nyingine iliyofanya kazi ya kusupply vifaa ya Konya Investment Company Limited. Maana yake nini? Kampuni hizi zina mahusiano. Timu imegundua kuwa wazabuni hawa Mbogolo Investment na Konya Investment baada ya kulipwa kupitia akaunti zao, malipo hayo waliyahamishia tena kwenye akaunti ya kampuni inaitwa Macheye Tanzania Investment inayomilikiwa na Bwana Godwin Adamson Cheyo. Bwana Cheyo ni yule aliyetajwa kuwa ni msimamizi wa mradi. Kwa hiyo ni mtia saini. Kwa hiyo mradi ule waliufanyia wanavyouona. Lakini timu iliendelea kubaini kuwa malipo yale baadaye yaliyolipwa kwenye zile kampuni, Bwana Cheyo akayahamisha kwenda kwenye akaunti ya kampuni inaitwa Merinjiko Investment inayomilikiwa na Merina Ijiko, mzazi mwenza na Bwana Jonathan Stanley Manguli ambaye ni mhasibu wa halmashauri ya wilaya. Timu ikaendelea ikafanya mahojiano na Bwana Godfrey James Martin. Alieleza kuwa fedha zilizolipwa kwa wazabuni ilikuwa na lengo la kuzitoa ili kuzipeleka kule Dodoma kwenye ahadi yetu kwa afisa wa TAMISEMI Bwana Aidan Zabron Mponzi kama ambavyo tulikubaliana. Timu ilimbana kwa sababu walikuwa na rekodi na nyaraka, na akaeleza kwamba kwenye mgao huo sasa kiasi cha shilingi milioni 80 ndicho ambacho kilirudi kule na tukakabidhi kwa Bwana Jonathan, akakabidhiwa Bwana Jonathan Stanley Mangubi ili kuzipeleka, na fedha hizi alizipeleka kwa Bwana Aidan Zabron Mponzi kupitia Bwana Adola Mbalilaki wa huku kwa TAMISEMI ambaye alikutana naye kituo cha mabasi Msamvu. Nakumbuka Serengeti fedha ilipelekwa kituo cha mabasi Nyegezi, hawa wamekutana Msamvu. Kwa hiyo fedha hii kumbe wanagawana kwenye vituo vya mabasi. Msamvu iko Morogoro. Baada ya mahojiano ya muda mrefu, Bwana Jonathan Stanley Manguli, mhasibu wa halmashauri, alieleza kuwa yeye alikutana na afisa wa TAMISEMI huko Dodoma Ambako alipanga mpango huo maafisa wa kitengo cha fedha Zablon Mponzi walikuwa pamoja na Adola Mombeki Mbalilaki, na kwamba watatuma hizo fedha kwenye halmashauri ili wao watafute utaratibu wa kuzitoa na kurudisha. Na kwa hiyo utekelezaji wake ndio wakatafuta zile kampuni kuingiza fedha na zimetoka na zimerudi, wakagawana hapo. Huyu aliyebeba fedha Bwana Adola Mbalileki ambaye alipelekewa fedha pale akatoa milioni 20 akampa Bwana Jonathan Manguli kama shukurani ya kuzifikisha zile fedha pale. Hiyo ni ile fedha ya barabara. A. B, kulikuwa na malipo ya milioni 22,655,000 kuwa zililipwa kama posho kwa watendaji wa mitaa kwa ajili ya semina ya maji taka ngumu. Hata hivyo, walipodaiwa nyaraka za kikao hicho hakukuwa na ushahidi wa barua ya kuwaita watendaji wala watendaji hawajakutana, lakini hawa wakawasilisha malipo, document inaonyesha wamelipa milioni 2,950,000 tu, na kwa milioni 19,705,000 hazikuwa na nyaraka, na kwa hiyo ile semina haikuwepo, wamewatamka tu hawa. Milioni 24,334,000 zikalipwa UMISETA, milioni 5,062,000 zikalipwa malipo ya TASAF, milioni 5 zikalipwa mazingira, idara ya mazingira. Shughuli zote hizi zina bajeti yake kwenye halmashauri na fedha yake ipo na ilishatumika. Sasa hizi zimeenda kufanya nini? Na wakuu wa idara wa UMISETA, maana afisa elimu wa sekondari hajui, mkuu wa TASAF hajui, wala wa mazingira hajui, wanalipa wao tu. Na kwa hiyo mafungu haya yote na matumizi yake ni batili. Timu imejiridhisha kupitia kumbukumbu zake na maelezo yaliyorekodiwa na nyaraka mbalimbali kuwa Bi Anie Nyambugumba Maugo ndiye aliyeanzilisha mchakato wa kuzituma fedha kutoka TAMISEMI kuleta hapa. Bwana Adola Mombeki Balilaki ni wanafanya kazi ofisi moja na Anie, ndio waliokubaliana na ndio aliyekuja kupokea kituo cha mabasi cha Msamvu. Bwana Aidan Zabron Ponzi ndio anayepelekewa hizo fedha ili wapate mgao huko huko kwa maafisa watatu wa TAMISEMI. Wakati huku anayejua habari hizi Bwana Godfrey James Martin ambaye ni mkuu wa idara ya fedha na uhasibu, Bwana Jonathan Stanley Mongali ambaye pia ni mtia saini wa makampuni yale, pamoja na hasa hawa ndio walikuwa wahusika wakuu kwenye halmashauri waliotekeleza wizi huu. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya na baraza la madiwani. Nimeona kwenye taarifa hapa kwamba kumbe baada ya ile timu kupita ziko hatua mmezichukua, na umeandika kwenye taarifa yako Geoffrey James Martin, mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu, amesimamishwa kazi, amefukuzwa kazi. Ndugu Geoffrey James Martin ndio huyo. Lakini pia kuna Jonas Stanley Munguli, afisa hesabu daraja ya kwanza, naye amesimamishwa kazi. Ndugu Juvenalis Balilas Mauna, afisa mtendaji udhibiti taka ngumu, huyu ni wale wasiokuwa na taarifa, baada ya kumhoji walirejeshwa kazini kwa sababu tuhuma si zake. Josephat Leonard Mutembei, mhandisi mwandamizi, huyu ni mhandisi wa barabara ile, anahusika fulani hivi, kwa hiyo amempa adhabu kadhaa. Hiyo ni mamlaka yenu vizuri. Ndugu Henry Herman Rugai, yule kumbe nilikuwa namuuliza, ndio afisa ugavi, wajumbe walazimia ashushwe cheo na mshahara kwa mujibu wa taarifa hii. Niwapongeze sana kwa kuchukua hatua, na hasa mkurugenzi, unapokuja kupewa taarifa na ukajidhisha fedha hizi sio hastahili yetu, ulishawaambia wazirudishe. Wao kwa kuwa walikuwa na mchezo wao hawakurudisha na wakazitumia bila wewe kujua wala wakuu wa idara wengine kujua. Sasa nataka niwaambie, huu mtandao tumeunasa na tutaendelea kuushughulikia, bado kazi inaendelea. Halmashauri zote zilizoingia kwenye orodha hii ya ulaji wa fedha za kuzitoa TAMISEMI zinaingia kimya kimya kwenye halmashauri, afu zinarudishwa, mnakabidhiana vituo vya mabasi.
Tutaendelea kuchokonoa mmoja baada ya mwingine. Na mimi nataka niseme adhabu hii iliyotolewa kwa hawa haiwezi kuishia hapa tu. Halmashauri mmechukua jukumu lenu, hawa wamechukua fedha serikali, na ili iwe funzo kwa wengine, hawa lazima tuwapeleke mahakamani. Geoffrey James Martini mmemfukuza kazi. TAKUKURU fuatilia hawa na DPP afungue, achukue hatua za kuwashtaki. Huu ni ujumbe. Jonathan Stanley Manguli, hawa pia DPP afungue kesi dhidi yao. Juvenalis Mauna, TAKUKURU fuatilia, sababu ushahidi upo wa ulaji wa fedha zao. Huyu na Mugogo wa kule TAMISEMI bado yuko kazini, huyu namsimamisha kazi kutoka hapa, kwa sababu tulishaagiza toka Kigoma, nimeagiza kutoka Serengeti, hakuna hatua zilizochukuliwa, namsimamisha kazi hapa huko kote aliko, na DPP atashughulika na hao wote TAMISEMI. Hawezi kubaki pale huko anatoa hela. Adola Mwambeki Balilaki bado hazijachukuliwa hatua, lakini huyu yuko mahabusu bado taratibu za DPP. Kwa hiyo toa taarifa kwa DPP achukue hatua. Zabron yuko mahabusu lakini bado hajafika kwa DPP, kazi ifanyike. Kwa nini mtu amefikishwa mahabusu alafu DPP haingii? Mtu ameshaingia mahabusu asikae sana, aende mahakamani, na DPP ndio anayepeleka kesi. Kwa hiyo mkumbushe DPP. Kuna mtu anaitwa Tumsifu Christopher Kachira, afisa hesabu TAMISEMI, hajachukuliwa, hayupo. Okay, kumbe yuko mahabusu na yeye. Ile ile kesi yao iende haraka. Wafanyabiashara ama kampuni yafuatiliwe, zile kampuni ni nani mwenye kampuni, zilizoingizwa akaunti zikahama na kuhama na kuhama, uhusika wao ili tujue mbinu zao, nao pia wafikishwe mahakamani. Waheshimiwa diwani, ujumbe wangu wa msingi kwamba halmashauri yenu ni miongoni mwa halmashauri zilizotumika kupitisha fedha za walaji wachache. Huu ni mpango, mmeuona mpango wa watu wachache sana wanaiharibia halmashauri. Kama fedha hizi milioni 165 tungezitumia kwenye miradi, tusingelalamika miradi mingine. Hivyo kwa nini yule mweka hazina, yule mkuu wa idara ya fedha asingezitamka kwenu, nyie mkapanga budget, mkajenga shule, mkajenga kituo, mkatengeneza barabara? Lakini hakutoa taarifa, mbali ya mkurugenzi kumwamrisha azirudishe zilikotoka. Yeye hakufanya hivyo. Huyu hawezi kuachwa tu kwa kumuondoa hapa, lazima afikishwe mahakamani. Nataka niwaambie serikali, tuko macho na tutafuatilia haya yanayofanywa na wachache wanaoharibu sifa ya wenzao kwenye halmashauri. Na mkaguzi wa ndani, fuatilia idara ya uhasibu kila vipindi vifupi vifupi, uone mwenendo wa matumizi wa fedha zinazoingia, na hiyo akaunti ya amana iwe inachunguliwa ina nini huko, na ujiridhishe kama hicho kilichoko huko baraza la madiwani linajua. Mkaguzi wa ndani upo. Lazima ufuatilie kule kuna fungu lipi, na jiridhishe kama mkurugenzi anajua, lakini pia madiwani nao wanajua, kwa sababu kila fedha inayoingia lazima mwenyekiti ajulishwe na mwenyekiti anajulisha baraza la madiwani. Na iwe zimetoka serikali kuu na maelekezo, madiwani wataambiwa fedha hii inakwenda kujenga shule nzima ya sekondari, chagueni ikajengwe wapi. Kwa hiyo fedha zote za TAMISEMI zitakuwa zinatoa maelekezo, zile zikafanya kazi. Kwa hawa ambao wako kule na walikuwa hawajasimamishwa kazi, toka nimetamka Kigoma, toka nimetamka Serengeti, natamka hapa tena na bado wapo kazini, na wasimamisha kazi kutoka hapa Kigamboni. Hawezi kuonekana kwenye halmashauri zote afu wakabaki salama, lakini hawa walioko huko wanachukuliwa hatua.